Yes, siku hii hapa ya leo kulikuwa kuna press ambayo ilikuwa inaendelea pale Serena Hotel mishale ya saa 8 za mchana ikihusisha mambo mazima ya Simba Super Cup. Walikuwa na jambo lao klabu ya Simba hususani kuelekea katika kilele cha Simba Super Cup ambapo michuano hiyo iliweza kutimua vumbi. Ilianza Januari 27, Simba akakutana na Al Hilal akampiga goli 4-1, and then basi ilipofika tena ama anasema inapofika tena siku hii hapo ya leo mtanange huo unaendelea kwa Al Hilal kukutana na TP Mazembe, and then kilele kitakuwa siku ya Jumapili tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2021, Simba Sport Club wataenda kukutana na TP Mazembe, and then ndo tutapata conclusion kwamba nani ni nani na nani ataondoka na kombe hilo. Basi leo press hiyo ilikuwa inahusisha kuelekea katika kilele hicho kitakachofanyika siku ya Jumapili Januari 31, 2021. Sasa kuna vitu gani ambavyo vitatokea siku hiyo hapo? Basi unaambiwa kwamba kutakuwa kuna burudani moja ya kizazi sana kutokea kwa Mlimbwende kutokea pale WCB. Namzungumzia Malkia Zuchu ambaye anatamba kwa kibao chake cha Sukari. Basi Simba wameendelea kufanya vizuri, wanaendelea kujitahidi kuendelea kufanya vizuri hususani katika kuelekea, wenyewe wanakuambia road way to Champions League, na ni kweli kabisa wana michezo migumu sana hapo mbele, hususan ukilinganisha na kundi ambalo yupo Simba. Na mchezo wa kwanza utapiga akiwa ugenini dhidi ya AS Vita wababe hao wa kule DR Congo. Basi nikwambie tu kwamba siku hii hapa leo walipokutana pale Serena Hotel, afisa habari wa Simba Sport Club unamzungumzia Delabosi Haji Sunday Manara ameweza kumtangaza mwanamuziki Zuchu kuwa atatumbuiza katika mchezo wa mwisho wa Simba Super Cup siku ya Jumapili Januari 31, 2021, Road to Champions League, nguvu moja. Hicho ndicho kitu ambacho kita happen siku hiyo ya Jumapili. Lakini pia Zuchu ameweza kutoa kauli yake na kuelekea katika siku hiyo. Zuchu anakuambia kuwa amewaomba wana Simba basi waweze kujitokeza kwa wingi sana siku hiyo hapo, kwa kuwa atatoa burudani mapema kabisa na ataanza kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo wewe shabiki wa Simba, lakini pia wewe shabiki wa Mlimbwende Zuchu, hakikisha basi unawahi tikiti yako mapema kabisa. Na jinsi ya kuweza kununua tiketi katika mtandao wa Tigo Pesa, utaweza kubonyeza nyota 150 nyota 01 reli and then utachagua namba 4 lipa bili. After hapo basi utachagua namba 6 malipo kwa mtandao and then chagua namba 1 tiketi za mpira wa miguu, chagua namba 1 mechi zilizopo, chagua namba 1 football ticket, chagua category, ingiza namba yako ya kadi 1000 00000094801 au namba ya wallet ambayo unaijua peke yako and then ingiza namba ya siri, utakuwa umekamilisha. Lakini kwa upande wa wale wanaotumia Voda na M-Pesa, piga nyota 150 nyota 00 reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 9 e-payment, chagua namba 1 tiketi za michezo, chagua namba 1 football tiketi, chagua mechi, chagua aina ya tiketi, weka namba ya kadi ya malipo, ingiza nambari ya siri, utakuwa umekamilisha. Nimekudokezea tu namna ambavyo utaweza kununua tiketi yako kupitia mtandao wowote wa pesa, aidha ni Tigo Pesa ama M-Pesa. Basi Zuchu ndo kama hivyo amewaahidi. Lakini pia Zuchu basi hakuishia hapo, amekwambia kwamba siku hiyo, lakini mimi acha nimnukuu kwanza, amesema kwamba naomba wanasimba wanipokee, nimejiandaa kutoa burudani ya kipekee. Lakini kama ambavyo unajua right now sasa hivi tunachanganya lugha zote kwamba Zuchu anatamba na kibao chake cha Sukari and then style ambayo anaitumia kucheza basi imependwa sana na wengi. Basi Zuchu ameweza kuambia mashabiki mfike mapema uwanjani na mjifunze namna ya kucheza Sukari. Mchezaji anayenivutia zaidi ni Aishi Manula. Zuchu amevutiwa sana na Aishi Salum Manula. For sure kweli Aishi Manula, Manula, Air Tanzania, love you bro. In my side pia kwa kitu ambacho amekionyesha kule Kameruni chani mpaka wanahabari lakini pia watu wa michezo wa huko nje katika michuano hiyo ya chani mpaka sasa hivi wameweza kumchagua goalkeeper kutokea Tanzania Aishi Manula kwamba ndio goalkeeper bora kuliko wote ambao wameshiriki michuano ya chani. Japokuwa hatujaweza kufika robo finali, lakini tunaona juhudi ambazo waliweza kuzifanya. Of course basi wao unaitamani kujua kucheza Sukari, Jongea siku hiyo tarehe 31 uweze ukacheza sukari na Zuchu na utakuwa umetisha kinoma noma ama nini. Lakini nikudokeze tu kwamba siku hiyo hapo Haji Manara ameweza kutuambia mshindi wa Simba Super Cup atapata zawadi gani. Najua ni shauku ya wengi kutamani kujua kwamba mshindi siku hiyo ataibuka na zawadi gani. Bana, mshindi wa Simba Super Cup atapata zawadi ya shilingi milioni 15. Milioni 15 za Kitanzania pamoja na kikombe pamoja na medali. Baada ya mchezo kutakuwa kuna after party ambayo itafanyika pale bichi Kidimbwi. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kusema msemaji wa Simba Dela Bosi Haji Sunday Manara. Kwa hivyo kutakuwa kuna after party baada ya mchezo. Sasa hatujajua ni nani ambaye ataondoka na kombe hilo. Mpaka sasa hivi Simba ndio ambaye ameshafanya vizuri. Pia tutapata kushuhudia siku hii hapa leo atakuwa ni Al Hilal ama atakuwa ni TP Mazembe, and then basi conclusion kamili tutaipata siku hiyo ya Jumapili. Nikwambie tu kwamba Al Hilal anatakiwa kama anataka ili kombe ashinde siku hii hapa ya leo kwa magoli zaidi ya 4 mbele ya TP Mazembe, and then basi atakapokutana TP Mazembe na Simba pia TP Mazembe aweze kumpiga Simba, ndipo Al Hilal ataweza kuchukua kikombe hicho. Lakini pia kwa upande wa TP Mazembe akitaka aweze kukichukua kikombe hicho, basi nikwambie tu kwamba anatakiwa TP Mazembe siku hii hapa ya leo aweze kushinda, lakini pia siku ya Jumapili aweze kumpiga Simba Sport Club. Lakini kama tu Simba anataka kuchukua ubingwa huo basi anatakiwa pia hakikishe basi anaweza kumpiga TP Mazembe siku hiyo ya Jumapili na magoli yahesabike, and then kama leo atashinda TP Mazembe na kesho kutwa basi watatofautiana kwa magoli endapo tu Simba itashinda. Kwa hivyo basi hicho ndicho kitu ambacho tunakisubiria kuona kwamba ni nani. Mimi nakusogeza story nzima kuhusiana na Zuchu Malkia Sukari ambaye ataweza kutumbuiza siku hiyo hapo ya Jumapili. Itakuwa ni kilele cha Simba Super Cup, mashindano ambayo yameandaliwa na klabu ya Simba. Nia na madhumuni ama aim kuu ni kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema kuelekea katika Champions League, ambapo wote hao TP Mazembe, Al Hilal, Simba Sport Club wote wamefanikiwa kufika katika group stage. Kwa hivyo basi wote wanajiandaa pia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Simba Sport Club ipo group moja na Al Hilal. I'm so sorry. Ipo group moja na Al Hilal ambapo inatokea kule Misri, lakini pia Simba Sports Club ipo na AS Vita pamoja na Al Merrikh. Hizo ndizo klabu ambazo zitakutana na Simba kuhakikisha kabisa wanafanya vizuri kama tu wanataka waelekee katika hatua ya robo fainali. Nikwambie tu kwamba jongea siku hiyo pale kwa Mkapa, lakini pia usisahau kutakuwa kuna after party ambayo itafanyika pale Kidimbwi Bichi. Nikwambie tu kwamba kutakuwa kuna party after party. Zuchu amekuahidi kuweza kutoa bonge moja la performance, lakini pia ameahidi kwamba ataweza kutumbuiza kukufundisha kucheza sukari. Ni pale katika viwanja vya Mkapa ama Mkapa Stadium, kutakuwa kuna hayo yote. Sauti ambayo ulikuwa nikisikia kwenye mic ni Queen of Social Media Rayka Vision, kusitu kwamba endelea kustick around na sisi kwa kuwa zingine zote kali zinakujia kupitia hapa hapa ndani ya channel yetu pendwa kabisa.